Vizuri, weka hiyo dawa vizuri. Your Excellency, the President of Kenya, and Your Excellency, Right Honorable Prime Minister, ndugu yangu Honorable Musalia Mudavadi na familia yote na kila mtu, mulembe musi, mulembe muno, asanteni sana. Yangu itakuwa chache. Nimekuja hapa kuaga kwa heri kwa mamangu, na hiyo nikiongea ni kitu inatoka kwa roho. Nimekuja hapa kulete condolences za familia yangu, watoto wangu na Daraja family, marafiki wangu na watu wa Nyeri wanajua uhusiano wangu na hii familia, na nikuja hapa kama mtoto wa mama huyu. Bwana Musalia, tumekuwa hapa na mzee miaka ya zamani, tukaendelea kuwa hapa na mama, na mimi ningetaka niseme hivi, kwa hii jamii there is a lot of humility, and this mother lying here today was a mother to anybody who came into this household. To me, she took me as a son, and we lived as such. Jean and the rest of the sisters, Justus na familia, nitaomba kitu moja tu, jiwekeni kwa Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu na mkae pamoja. Mama kuondoka si kitu rahisi. When she was there, her image was something to the family. Musalia, I am quite confident you are equal to the task. Na mimi ningetaka niulize marafiki wa hii familia, wacha tukae pamoja, wacha tuwashikilie, tusije leo tuondoke. Sasa nitaongea kitu moja tu, mimi sitaki kuongea siasa, sababu nimekuja kuongea maneno ya familia na nimekuja kuongea kusindikiza mamangu. Lakini tukiwa hapa tushukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nchi yetu. And I want to thank His Excellency the President, His Excellency the Prime Minister na wengine kama ndugu yangu Musalia. Maneno ya kuwa pamoja inaweza kuonekana rahisi. Tuko hapa leo, tuko na amani. Wengine tunajua na tumeona ile imepitia kwa hii Kenya. Na acha mimi niseme, watu wanatafuta maneno mingi. Wakati tulikuwa nasindikiza mzee, Mzee Moi alisimama hapa na akasema that he has come to say farewell to his friend who gave everything he had to his people. Na mimi tumekuwa na mzee hapa na hiyo ni haki. Sasa yangu ni kuuliza nyinyi watu wa area hii, watu wa mkoa huu na watu wa Kenya. Watu napenda Musalia. Kwetu amekuja Nyeri, watu nampenda. Lakini tafadhali kama muko mumeamua, amueni kwa roho, mlete Musalia aje na ile milioni yenu 4 ya Waluhya na itakuwa rahisi. Lakini hiyo ndio njia, hiyo ndio njia. Lakini tujue iko Kenya na sisi wengine tunasimamia Kenya na watu wa Kenya. Na tukisema hivi kwa leo, mimi nitasema nikisimama hapa, watu wa Kenya tuko maneno tunataka kuangalia. Tunataka kuangalia ile big agenda ya president. Tunataka kuangalia Maneno ya basic things kwa Wakenya. Huyu mama tumesikia alikuwa mgonjwa. Tujiulize, watu wengine, familia mingi, wengi wakishika ugonjwa kama hii inakuwa gumu zaidi. Tungependelea nchi hii iendelee, tuwe na mpango ya watu kuwa wanapata kutibiwa kwa njia rahisi. Na kwa hiyo nitauliza Bwana Musalia, tuko hapa kama mimi, kama rafiki yako, mama ameenda, wacha tukae pamoja na tutashikana pamoja. Mungu ambariki ndugu zanguni.
Asante sana. I also want